Mradi huu mwanzoni ulikuwa katika ile vichefuchefu ambao ulianzia wapi kile halmashauri, ulianzia halmashauri kipindi kile ukawa umejengwa, lakini huduma hakuna.
Ah.
Kwa hiyo kazi tuliyokuwa nayo ya kwanza ya RUWASA ni kuhakikisha vile vijiji 11 vya awali huduma inakuwepo
Aha.
bila kukosekana. Kwa hiyo tukafanya hiyo.
Mm.
Sasa kwa sababu chanzo kinazalisha maji mengi zaidi, kwa hiyo tukaona pia tuendelee kufanya extension.
Mm. Mm.
Kwa hiyo badala ya vijiji 11 ndio tukaja na hii sasa mradi wa Muganza Bongera ambao tulisanifu vijiji 17.
Mm.
Na tayari vijiji hivyo vinafikiwa maji. Kama umeona tangu tunakuja kuanzia kule Kibehe mpaka hapa na kuendelea Muganza. Muganza ni senta kubwa na yenyewe, unaweza ukafika ukaiona. Kwa hiyo sasa hivi hii branch inahudumia vijiji 17. Kwa hiyo ukiweka na vile 11 ni vijiji 28 jumla, ambapo ni zaidi ya watu 120,000 wanapata huduma.
11 vipi sasa?
Vile vya awali 11 kule Imalabupina Ichwankima viko 11.
Ah. Ah.
Alafu huku hii Muganza Bongera 17. Kwa jumla ni vijiji 28. Kwa hiyo kwetu sisi kama RUWASA ni mradi mkubwa kidogo kwa Chato na unahudumia watu zaidi ya 120,000.
Na mimi pia ndio msimamizi mkuu wa RUWASA kwa maana ya kiserikali, yani ile portfolio ya RUWASA iko chini yangu.
Ndio. Ndio.
Sasa katika mikoa mingi niliyopita, huu ndio mradi wa mfano ambao una vijiji 28, umetumia hela kidogo na watu wanapata maji.
Asante.
Sasa kwanza niwapongeze kwamba tuko kwenye mradi wa mfano. Tuko wilaya ya Chato, kata za Muganza na Bongera pamoja na Kigongo.
Kigongo.
Sasa hapa kuna mradi mkubwa wa mfano kwamba tunaunganisha vijiji 28 kwenye network moja.
Yeah.
Hii ni jambo kubwa sana. Sababu nilikopita unakuta vijiji vitatu, vijiji vinne, vijiji vitatu, vijiji vinne, na wakati mwingine unakuta kijiji kimoja kina mradi wake, kijiji kimoja kina mradi wake. Kwa katika hili niwapongeze sana.
Asante.
Na nitumie nafasi hii kumwomba mkurugenzi mkuu wa RUWASA sasa tubadilishe mwelekeo na fikra kwamba maji vijijini sasa tuje na ubunifu wa miradi zaidi ya vijiji vimoja, vijiji zaidi ya 15. Lakini pia hapa tumejifunza jambo kubwa sana kwamba tumetumia bilioni 3.4 tumefanya kazi kwa vijiji 17 na vya zamani 11, vijiji 28, ambapo kawaida naojua Waswahili wangu hapa mmekuja ma B B B B B B B. Sasa hii ni kitu kikubwa sana. Kwa maelekezo ya msingi ni kwamba huu mradi ni mkubwa na uko vijijini, uwe na chombo kimoja RM, ili uweze kufanikiwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mkiwa na vyombo vingi viwili si vitatu vitagombana na mtaanza mambo ya bulk procurement, bulk water si kitu gani. Na hapa sasa niwaombe ukae na watu wako, mshirikishe mkuu wa wilaya, tutengeneze chombo kimoja kikubwa kizuri ambacho kinakuwa na ofisi yake, kinakuwa na wateja wake, na wateja wake wafungue mita, wale ambao wanaweza wakafungue mita wafungue magati, wanaweza kufungue magati.
Sawa.
Kwa mwisho wa siku tukisema chombo cha mfano nchini, tunachukua watu wa Muganza na Bongera, na nyinyi mnaweza mkatumika kama sample kwa maeneo mengine.
Sawa.
Ilikuwa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda, DM anafikiria kuunganisha vijiji zaidi ya 33, lakini gharama ambazo amekuja nazo ni gharama zinatisha, yani mabii mengi. Sasa nikamwambia mabii utayapata wapi? Sababu na yeye ni kama nyinyi, tunachukua maji ziwani, anatreat, anafanya kazi. Kwa hiyo hii sasa ni modo. Kwa hiyo sisi kote tutawaambia waje wajifunze Chato, kata ya Bongera, Muganza, kwamba kule kuna jambo la kufanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, hiki ni kitu kikubwa mno. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tuwapongeze sana katika kazi hii, mmejitahidi sana. Huu ni mradi wa kwanza ambao mimi nimeuona wa aina yake. Vijiji 28 kwenye network moja hapa. Kwa hiyo mshirikishe mkuu wa wilaya awasaidie kuongoza mchakato wa kutengeneza chombo kimoja ambacho kitasimamia, kitajiendesha, kitakuwa na fedha, na kile chombo kitumike pia kusambaza maeneo mengine. Ila ambayo itapatikana kwenye chombo, ile ziada itumike kuongeza maeneo mengine, ili mwisho wa siku tuwe na chombo cha watumia maji ambacho kina sifa zaidi ya mamlaka ya maji.
Nyingine. Sawa sawa.
Kwa hiki chombo kikiweka vizuri, maana umesema kuna watu kama 100,000, kinaweza kikakompete mamlaka ya maji ya Chato.
Zaidi ya 100,000.
Sawa. Kwa hiyo kama kiko mamlaka ya maji ya Chato, maana yake kwamba ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana.
Sawa sawa mkuu.
DM wa Bunda aje Chato kuja kuona kilichofanyika Muganza, Bwongera.
Tutamwambia.
Hii na yeye sasa akachukua hii sample aifanye jimbo la Mwibara.
Sawa sawa.
Sasa Mwibara wako kwenye ziwa, kuna vijiji pale vingi havina maji. Sasa yeye anakuja mabilioni makubwa, aje ajifunze nyinyi mmefanyaje na mmewezaje. Na yeye mwakani tukimtembelea atuonyeshe picha kama hii. Alafu ni mara moja sana tumetembea vijijini kote, mimi sijawahi kuona mchoro kama huu. Kila nikienda unapiga tu saundi, unajua tanki liko pale.
Mradi wa maji Mganza Bwongera unatekelezwa kupitia fedha za mfuko wa taifa wa maji pamoja na fedha za P4R, ikiwa ni upanuzi kutoka kwenye mradi mama wa Imalabupina –Ichwankima. Awamu ya kwanza mradi huu inahudumia vijiji vipatavyo 14 ambavyo ni Kibehe, Butarama, Nyisanzi, Bwawani, Buhungu, Nyabirere, Rusunguru, Ibanda, Muganza, Nyabugera, Katemwa, Mkombozi, Majengo na Bwongera. Na awamu ya pili ya mradi huu ilihusisha vijiji vitatu vya Upande wa Mpuri, Katete na Mkolani. Mradi wa awamu ya kwanza ulitengewa jumla ya shilingi bilioni 5.6 hadi utakapokamilika na unatekelezwa kwa njia ya force account, yaani wataalamu wa ndani, na utanufaisha jumla ya wananchi 73,680 wa kata tatu za Kigongo, Muganza na Bwongera. Hadi sasa tumeshatumia bilioni 3 na milioni 400 zimeshapokelewa na kulipwa, ambapo zaidi ya 70% ya fedha hizi zimetumika katika ununuzi wa mabomba ya mradi huu. Utekelezaji wa mradi wa awamu ya kwanza umefikia 95% na maji yanapatikana kwenye vijiji vyote vya mradi kasoro kijiji kimoja cha Bugweigo na baadhi ya vitongoji vya vijiji ambavyo tayari tumeshafikisha maji ambavyo vimeongezwa kwenye mradi baadaye. Fedha kwa ajili ya kupeleka maji kwenye maeneo hayo ambayo yameongezwa tayari tumeshaziomba ni milioni 290, tumeziomba kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kukamilisha sasa mradi ya 100%. Na awamu ya pili ya mradi ulitekelezwa na mkandarasi Otonde Construction Company Limited wa jijini Mwanza kwa gharama ya shilingi milioni 717, ambapo utekelezaji wake nao umekamilika kwa 100%. Na wananchi wapatao 10,603 wa vijiji vya Upande wa Mpuli, Katete na Mkolani wanapata huduma ya maji safi na salama. Na mkandarasi tayari ameshalipa jumla ya shilingi 519 milioni. Hali ya utekelezaji wa mradi. Utekelezaji wa mradi unahusisha ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama ifuatavyo. Tulijenga booster station ambayo ndio hii hapa, ambayo tayari imekamilika. Tulinunua bomba na kuzilaza jumla ya kilomita 63.1 ambapo tumetekeleza kwa zaidi ya 95%. Ujenzi wa vituo 60 tumekamilika. Ujenzi wa matenki matatu yenye jumla ya ujazo wa lita 700,000 ikiwemo ile la booster la lita 100,000 tumekamilika. Ununuzi wa ufungaji wa pampu tatu na viungio na uwekaji wa umeme katika eneo la booster tumeshakamilisha. Pampu mbili ziko hapa, moja iko ziwani, tuliongeza kule ziwani ili kuongeza uzalishaji wa maji. Ujenzi wa ofisi ya mradi ambayo iko Mganza tumekamilisha, na choo pamoja na kijumba cha mlinzi ambacho kimefikia kama 80%. Jumuiya ya watumiaji maji tayari tumeshaiunda na imeanza kufanya kazi na tayari na ofisi na tumeshawapa vitendea kazi. Kazi ya ujenzi wa chemba, ufyatuaji wa mifuniko na ufyatuaji wa vigingi ndo kazi inayoendelea sasa hivi. Na hadi sasa kwa sababu mradi tuna zaidi ya kama wiki moja na nusu umeanza, tayari tumeshaunga wateja 280 majumbani na tunaendelea kuhamasisha, lengo ni kufikisha wateja 2000 ifikapo mwezi Desemba 2023. Maji yanatoka kwenye vijiji vyote, hitimisho, maji yanatoka kwenye vijiji vyote 17 ya mradi huu, na kazi inaendelea ni ujenzi wa chemba katika maeneo ya mradi na kazi ndogo ndogo za ufuatiaji wa vigingi pamoja na mifuniko. Aidha, tunaomba fedha hizi za milioni 290 ambazo tumeziomba kupitia mfuko wa maji ili tuweze kukamilisha mradi huu kwa 100%. Na Bwongera. Kwa hiyo faida kubwa ya mradi huu ni kwamba watu wapya 73,680 sawa na 11%, sawa na 15% itaongeza upatikanaji wa maji katika wilaya ya Chato. Kwa hiyo tutaweza kuvuta sasa kutoka 69% sasa tulizonazo hadi kufikia 84% ifikapo mwezi Desemba mwaka 2023. Huu mradi labda kwenye hii layout kama unavyoona hapa ni ziwani hapa Nyamirembe, tumeweka floating intake, na huku ziwani kwa kuna pampu mbili zinafanya kazi, one standby, one on duty. Kwa hiyo tukaongeza pampu moja kwenye mradi huu. Kwa hiyo mbili sasa hizi ziko on duty, moja iko standby.
Tunaweka kwenye treatment, tuna treatment plant, conversion treatment plant hapa ambayo inaweza kuzalisha lita milioni 4 kwa siku. Sasa mwanzoni ilikuwa inapeleka maji kwenye vijiji hivi 11. Vijiji 11 vya kata za Ichwankima, Kasenga na Nyamirembe. Lakini tukaona mradi ukawa unashindwa kujiendesha kwa kweli, kwa sababu gharama za uzalishaji hapa ni kubwa.
Mkubwa.
Yani umeme tulikuwa tunalipa karibu milioni kama 8 kwa mwezi, lakini wenyewe wanakusanya milioni 3-4. Kwa hiyo ikawa ni deficit kubwa. Kwa hiyo tukaona njia mojawapo ya kuweza kurani huu mradi ni kuvuta maji mpaka wapi? Mpaka Mganza. Kwa hiyo tukadesign mradi wa kutoka hapa kwa ajili ya kuhudumia kata ya Kigongo, Bwongera na Mganza, ambapo offtake inatokea hapa. Tukifika hapa kuna tenki la mita 300 liko Kibehe pale katikati, ambayo hili tenki linahudumia vijiji vitano vya kata ya Kigongo. Kuna Nyisanzi, Bwawani, Kibehe, Butarama na Buhungu, ambayo ndio vijiji hivi. Alafu then